Kaunti ya Kilifi imeweka mikakati ya kukabiliana na majanga kabla ya mvua ya El Nino inayotarajiwa kunyesha kuanzia mwezi Oktoba mwaka huu. Gavana wa kaunti ya Kilifi, Gideon Mung'aro, amesema kaunti hiyo inashirikiana na serikali ya taifa na shirika la Msalaba Mwekundu humu nchini kujiandaa kukabiliana na athari za mvua hiyo. Hatua hizo ni pamoja na kuboresha muundo msingi, kuondoa uchafu kwenye mito na mifereji ya maji na kuzibua mitaro inayoweza kusababisha mafuriko.
We are working with Red Cross, we are working with the county disaster team and the provincial administration, county commissioner. I'm the chair of that committee. So we are doing everything this time not to be caught off guard. Ndio hizo town tunaongeza sasa hata vijana hao wa kazi mtaani.
As you know, anticipatory action using early action protocols and other methodologies is a way Kenya Red Cross is trying to make sure that we are well prepared, sharing information, communication, using early warning systems, and then determining early actions, mapping out areas, identifying high-risk areas, and also not just negative. The Super El Nino brings an opportunity for those people who are in areas that are agricultural that can utilize this rain to be able to produce a lot of food.